Nipende kutoa wito kwa mabalozi. Balozi Sarah Kuku huko hapa. Kama kuna mwekezaji yoyote atataka kuwekeza kitu chochote akazungushwa hata zikafika siku 30, niletee majina ya huyo anayezunguka ili na yeye tukamzungushe kama tairi kabla ya uwekezaji pale, kwa sababu we can't go that way. We need investors, we need private people to do investment in this country. That is our directions. Ndio maana kamati ya viwanda, ninyi wale wanaocheleweshwa kule wakija kushtaki kwenu, mwenyekiti wale usihangaike kwenda kwa nani nani, wewe niletee tu mimi. Wakicheleweshwa na waziri, wewe niletee. Wakichelewesha na katibu mkuu, nitaona huyo katibu mkuu kama ataendelea kuwa katibu mkuu, atakuwa katibu mdogo, ukuu utaondoka. Ni lazima tuanze kufanya kazi. Kipindi changu cha urais ni kidogo, ni lazima niyanyoshe nyoshe mapema sasa hivi kabla sijamaliza muda wangu. Tunyoshane ili hata nikimaliza kipindi changu niiache nchi ikiwa safi. Tumechelewa ndugu zangu.